Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu sallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahabatihi wa man wala. Wa ba'd, hadiruna alkiram, tukiongozwa na viongozi wetu, walimu zetu, wazee wetu, Sheikh Hamid Ibn Sheikh Mas'ud Khatibu wa Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, lakini sisi kama Assalam ni mmoja katika washauri wetu wa taasisi hii, lakini pia mwalimu wetu, mzee wetu, mlezi wetu, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa pia, Khalifatul Qadiria Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddin bin Ali wa Mkoyogole, mgeni wetu mjumbe wa Baraza la Mashekhe Ofisi ya Mufti Zanzibar na mudir wa Mahadi al-Junaid Sheikh Samir Ramzan Zulfika, lakini mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa Sheikh Uthman Ibn Khamis na naibu imamu msikiti wa Mtoro, imamu wa Qiblataini na mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abdallah Haruna Nyumba, mjumbe wa Baraza la Mashekhe mjomba wangu Sheikh Yahya Mkali, lakini pia mudiru markazi Al-Ihya na mjumbe wa Baraza la Mashekhe wilaya Sheikh Saidi Zuberi, mjumbe wa Baraza la Mashekhe wilaya na Ofia, wenyewe wanasema kufanya albadiri kwa ridhaa yenu. Sasa tunaingia katika jambo, na msemaji wetu wa kwanza atakuwa kutoka Kigoma lakini anaishi Dar es Salaam, Sheikh Hashim Rusaganya. Dakika zako 20, tunakuomba uje hapa katika membari hii. Ndugu wahudhuriaji, tuwe makini kupokea mafundisho. Mada inasema amani ndiyo msingi wa maendeleo. Nchi yoyote ili ipate maendeleo lazima kuwe na utulivu wa kutosha. Tumeingia 1446, Waislamu na Watanzania kwa ujumla tunawaomba tujipange upya katika safari ya kimaendeleo, kiuchumi na kadhalika. Lakini vipi tunaweza tukafikia malengo? Lazima ujengwe msingi ulio madhubuti, nao ni msingi kwanza wa amani na utulivu. Sheikh Hashim Rusaganya, Mkigoma anayeishi Dar es Salaam, marhaban bik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu mliohudhuria na baraza la viongozi wakuu mliopo hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada amani ndiyo msingi wa maendeleo. Bila amani hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Bila utulivu hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Lakini tunajiuliza, je, Uislamu haujalizungumza jambo la amani mpaka Lije
Lizungumzwe na taasisi za dunia, wakati Uislamu ndiyo hasa dini yenye kila kitu. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Ashur rahimahullah, anasema al-amnu huwa itminanu nafs min al-khawf wa min kulli ma yukhafu minhu wa yajma'u dhalika as-sihha wal-rizq wal-faragh, kwamba amani ni utulivu wa nafsi kutokana na kila kinachohofiwa na ile nafsi. Miongoni mwayo ni nini? Kwanza, afya ya mwili ni amani, halafu na riziki. Taarifu nyingine ya amani wakasema al-amnu huwa shuuru al-insan rahatan imma fardan au jamaa au kharij alwatan au dakhil alwatan. Amani ni mtu kuhisi utulivu wa nafsi ndani ya nchi ama nje ya nchi, yeye mwenyewe anahisi ana amani. Ndugu zangu, amani ni neema kubwa sana. Huwezi kujua thamani ya amani mpaka itakapotoka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na baraka zake, wakati huu wa dhuha, Allah atudumishie amani ya nchi ya Tanzania mpaka kiyama itakaposimama, sababu ni neema ambayo kwa Afrika bado ni sisi wenyewe. Tukivuruga tuvuruge sisi, na tukiidumisha tuidumishe sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasimama na sisi wa Tanzania tutakapoona thamani ya amani. Waarabu wana mithali moja wanasema, mwamba wangu, kathratul misas yufqidul ihsas, kukishikashika kitu kila wakati huwezi kujua thamani yake. Alhabib Sheikh Muhiddin hafidhakallah, huwezi kujua thamani ya kitu, yaani unakishikashika kila wakati. Ukitaka kujua mfano, huwezi kujua thamani ya meno ya mbele mbele mpaka yatakapoondoka. Wenzako wanapokuwa wanacheka oyo, wanacheka wanapasua vinywa, lakini utabakia oyo. Sababu gani? Hapa pana bonge la shimo. Sababu ya nini? Neema. Kathratul misas yufqidu al-ihsas. Methali nyingine ya Kiarabu wanasema as-sihha tajun ala ruusi al-asihha la ya'rifuna qimataha illa al-marda. Afya ni taji ya ufalme, wamepewa watu wenye afya. Hakuna anayejua thamani ya afya isipokuwa mgonjwa. Ukitaka kujua thamani ya afya, nenda hospitali hapa Temeke. Kuna watu wamelazwa pale ambao wana status kuliko wewe, lakini Allah amewapa mtihani pale. Kwa hiyo neema tuliyonayo Watanzania ni neema tuidumishe, lakini wa kwanza kuisimamisha neema hii na kuombeni Waislamu wenzangu wote Tanzania tuwe viranja wa kusimamia amani, na Mwenyezi Mungu atatupa baraka. Na kwenda katika Qur'an. Qur'an katika Suratul Nahli aya ya 112, 113. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu faakhadhahum al'adhabu wa hum zalimun. Qur'ani inasema wa daraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya. Ukitafsiri kwa Kiarabu qarya ni kijiji, Lakini watu wa usul wanasema dhikrul juz'u wa iradatul kull. Watu wa balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal. Wa daraba Allahu mathalan qarya, wa daraba Allahu mathalan Tanzania, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina. Allah anatolea mfano wa mji ulikuwa na amani. Pili, mutmainna, una utulivu. Tatu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila sehemu katika hali ya utulivu. Fakafarat bi an'umillah, wananchi wa pale wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu, wakauana, wakagombana, wakazozana, wakafanya vurugu ambazo hazina msingi wowote kwa sababu ya dunia. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawf, Allah akawaonyesha adhabu ya njaa na hofu. Kwa nini? Bima bau bau sababia alhabib, bau bau sababia, bima kanu yasnaun, kwa sababu ya madhambi waliyoyafanya. Lakini Qur'ani ikasema hawa hawakuadhibiwa hivi hivi, walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao, mashehe, maimamu, kata, wilaya, tarafa, vijijini, kuwaonya, jamani tulieni, jamani acheni vurugu, jamani msichukue mali za watu, jamani msivunje, jamani tulieni, tulieni. Kuna namna, watafuteni wahusika, zungumzeni nao. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawf bima kanu yasnaun, Mwenyezi Mungu akaonyesha adhabu ya njaa na hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wanayafanya. Lakini walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao. Fakadhabuhu, kaambia mashehe nao wamezidi bana, achana nao bana, mashehe nao kazi yao wao kila kitu Mungu mtume, hapa sisi tushachoka. Fa akhadhahum aladhab wa hum dhalimun, Allah akawapelekea adhabu hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Qur'an inatufundisha kwamba sababu ya kuvunjika amani na utulivu kwanza ni madhambi. Anapotokea kiongozi, shekhe anawaambia Waislamu tulieni, wananchi tulieni, tutafata taratibu za kutengeneza kwamba hili jambo kwa nini limetulia. Ni wewe na mimi wajibu kuwasikiliza viongozi hawa, lakini sio kuja juu, ni hatari. Ukienda katika Sahihu al-Bukhari, Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Qurashi al-Hashimi radiyallahu anhuma anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi hawajui, wanapata hasara watu wengi. Neema mbili hawajui faida yake. Kwanza Mtume akasema asiha, afya. Pili, walfaragh, kupata muda wa kufanya mambo yako. Hii ni neema, afya. Afya. Wiki moja na nusu iliyopita nimekwenda Muhimbili kumwangalia ndugu yangu pale. Nilikuwa napita katika maeneo, vijana wengine wana kama mimi, lakini Allah amemlaza, analishwa kwa kijiko. Alafu nikakuta kuna bonge la mtu amejaza mwili, lakini Allah amemwambia lala hapo na hawezi kunyanyuka. Lakini mimi, kwa hiyo hata kama huna buku mfukoni, huna hata jero, neema ya afya ni muhimu sana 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 sana. Na kuombeni Waislamu wenzangu wote Tanzania nzima, sisi Waislamu tuonyeshe mfano wa Qur'an katika kuilinda amani. Sasa Mtume aliposema asiha wal faragh, ni hadithi katika Sahih Bukhari, kitabu Riqaq, babu Riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah. Hadithi nyingine nimalizie, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Qala Tirmidhi rahimahullah hadithun hasanun. Sahaba huyu Ubaid bin Mihsan al-Ansari radhiyallahu anhu anasema Mtume aliwaambia siku moja, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakaye amka asubuhi pale alipo pana amani. Hadithi hii mpaka leo inafanya kazi mpaka kiyama. Na sisi tumeamka Tanzania kuna amani. Mtume amesema kweli, hajasema kweli? Sawa, umeamka pana amani, ama nyumbani kwako vile vile. Sawa, siku nyingine amani mtaani. Maanake kuna wale wakabaji, unaweza ukapigwa kabali, kuna kabali namba 5 alafu kuna kabali ya posi, unaweza ukapigwa. Sawa, sasa umeamka pana amani. Sasa aminan fi sirbihi muafan fi jasadi, ana afya mwilini, afya mwilini unayo. Na ndio maana utaona vijana hivi sasa, Sheikh Walid hafidhakallah, unakwenda kusali alfajiri, wanasali pale Ibadi, unakuta vijana saa 11:15 wako mtaani wanajenga miili, oya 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 oya, toboa toboa, angalia nyuma nyuma nyuma, angalia mbele mbele. Yani unamkuta dude linakimbia, lakini huku nyuma lishaloa, because anataka afya. Lakini most of them ni Waislamu hawasali alfajiri. Yule yule ukimwamsha alfajiri utadhani kapigwa sindano ya ganzi. Ala kuli hali, hiyo ni kazi yetu mashekhe, tuendelee kusema, tusichoke. Mitume walitukanwa, walikejeliwa, tusichoke, tufanye kazi ya Mungu. Sawa, sasa chakula pale unacho na afya unayo. Mtume akasema fakaannama, huyu mtu neema hizi alizopewa, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni sawasawa na mtu ambaye amepewa utajiri wa dunia na kila kilichomo katika dunia, neema. Ndugu zangu, huwezi kujua thamani ya Tanzania mpaka utembee. Tanzania tuna neema, wallahi. Nayazungumza haya, inawezekana hapa kunaonekana kuna baraza la mashehe la BAKWATA, wanaweza wakasema huyu amekubaliana nao mashehe waseme. Sheikh Walid na miezi sijakutana naye live. Sheikh Jongo huyu cha wangu huyu, siku zote tunakuwa naye. Sheikh Mkoyogole, Sheikh Abdul Qadir Jailani kabisa. Sheikh Uthman tumeonana Mina hija iliyopita. Sawa. Kwa ina maana nazungumza nikwambieni, Tanzania tuna amani, naomba tuilinde. Ukiacha matokeo madogo madogo, hata ukiwa na afya mwilini huwezi kukosa vipele mwilini. Lazima uwe na vipele, na kuna wakati utajikuna. Sawa, utajikuna. Hata kama mtu ana afya vizuri, Sheikh Uthman lazima ajikune, lakini ana afya. Kwa nini ajikuna? Basi dosari ndogo ndogo. Sasa nakuombea hii ni amani, ni amani. Ukitaka kujua thamani ya Tanzania, amani ya Tanzania, chukua mfano. Maanake Tanzania ni Dar es Salaam, huko kote kote ni vijijini. Hii inaitwa Dar es Salaam. Hii ndio Dar es Salaam na ndiyo Bongo. Na ndio maana mwaka 1888, chukua hiyo, ikaitwa Dar es Salaam, mji wa amani. Lahum Dar es Salaam inda rabbihim. Na Dar es Salaam duniani zipo mbili tu, mji mkuu wa Brunei na mji mkuu wa Bongo Flava TZ. Bas, hii ndio miji iliyobakia amani. Na kuombeni amani. Mwenyezi Mungu atudumishie amani Tanzania, atuwekee baraka ya amani Tanzania, atuwekee utulivu Tanzania. Yoyote atakayetaka kuvunja amani ya Watanzania, Allah ashughulike naye, amweke kitandani. Watanzania tubakie salama. Mwishoni ninasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayoyasema. Qur'ani inasema Surat Ghafir aya 44. Ipo siku mtayakumbuka haya. Rusaganya alisema, mashehe walikuwa wakituambia wakati huo umesimama kwenye foleni ya mkate mkavu.
Halafu wale waliosababisha vurugu walioshakwenda Ulaya na kule wamebebwa, wanalishwa na wanabembelezwa. Alafu wewe umeingia mtaani, umevunja mali ya mtu, umeharibu mali ya mtu. Tena baada ya hapo hata yule aliyekushawishi panado hawezi kukupa. Mimi kama Rusaganya ninasema, huyu jamaa Mwamba amesema mimi natoka Kigoma, natoka Kigoma kweli, naomba mnijue hivyo. Nasema akikwambia mtu tuingie barabarani, mwambie ingia wewe na shosti wako misingi. Salamu alaykum.
Naam, amani ndiyo msingi wa maendeleo. Tanzania tuna neema kubwa sana na nyingi, ikiwemo amani. Nchi jirani zinatuonea donge, lakini pia asielewekwe vibaya Sheikh Hashim Rusaganya. Haina maana kwamba mtu akiwa na haki zake asizidai. Tatizo unadai vipi? Hiyo ndiyo shida. Kudai haki ndiyo Uislamu. Yaani mtu anapodai haki yake manake anatekeleza mafundisho ya Uislamu. Lakini tunadai haki zetu vipi? Hilo ndio lizingatiwe. Leo tumekaa hapa na wazee wetu tunazungumzia haya na mengineyo kwa sababu ya utulivu na amani. Kama amani hakuna, nyinyi mlioko hapa maimamu na makhatibu, hakuna wa kutoa khutba, hakuna wa kuswalisha Ijumaa wala adhuhuri jamaatan. Ikiwa mambo yamevurugika, Mungu atutunzie amani yetu katika nchi yetu. Tuyazingatie na wala tusitafsiri vingine. Tunayo haki ya kuipenda nchi yetu na kuipambania na kujenga misingi yote ya kimaendeleo katika nchi yetu, na wakufanya hayo ni sisi, bighadhi nadhari, nani waziri, nani mbunge, nani rais, muda wa kuwa Tanzania, na sisi ndiyo Watanzania. Watu wakivuruga mambo ya hapa wanakimbilia Ulaya, wanatuacha sisi. Washakinukisha wenzetu wako Ulaya, si tunabakia hapa. Tulizingatie. Sheikh Uthman ibn Khamisi, swahiba wangu, mjumbe